Ni visa na mikasao na mikasa, jamani, pata shikao pata shika, wakuja na wahapao na wahapa. Mkwe nataka utawala ukweni, mama mkwe anasema haiwezekani, hata tawaliwa vipi nyumbani, kila kukicha basi tafarani. Wana migogoro migogoro, kutoana kasoro kasoro, wana migogoro migogoro, kutoana kasoro kasoro. Jamani, visa mtu na mama mkwe, mtu na mama mkwe, wana zogo, mtu na mama mkwe, mtu na mama mkwe, hawana dogo, mtu na mama mkwe, mtu na mama mkwe.
Mama ni mama. Yaani mama, nashukuru sana kwanza leo kwa kufika hapa.
Na mimi nashukuru sana mwanangu kupajua nyumbani kwako. Ni muda mrefu ujue.
Kweli mama yangu, pole na
Yaani mpaka nimepasahau.
sasa mama, mimi nakukaribisha sana na hii sehemu hii si kama upo nyumbani kule Mtubi.
Ndio. Niko nyumbani, sio nihisi mwanangu.
Yesu upo Mtubi kule unaweza ukawasha TV, ukaangalia, ukafanya chochote unachotaka wewe.
Ndio baba. Sawa sawa.
Sawa eh? Na huyu ndo mke wangu kama nilivyokuambia eh.
Ndio mwanangu. Oh.
Kama unavyomjua siku ile unakumbuka ilikuwa hai hai kidogo.
Yaani kaika ya harusi. Hata sikumuona vizuri mwanangu.
Najua eh. Sasa unapomuona hivyo ndo alivyo hivyo hadi tabia zake, yani utu na utulivu, mpole.
Ndio, namuona. Nashukuru.
Sasa mama, unamkumbuka yule rafiki yangu ambaye aliweka mende kwenye mchele wako?
Namkumbuka. Kipindi kile. Baba, bado yupo?
Bado yupo.
Anaishi wapi?
Anaishi hapo bondeni, sio mbali wala nini.
Ndio.
Sasa aliniambia ukifika tunaenda kumfuata.
Oh, naeka nikajisikia hamu na mimi. Kampate mimi nipo.
Anataka kuombe radhi, sio kumbuka alichokifanya.
Utoto ule kishakuwa kaacha.
Sasa hii ni Taj Mahal, utafanya unachotaka wewe mama, kwa muda wowote utaka wewe.
Hamna shida. Yaani mimi sina wasiwasi mradi mamangu yupo. Aka, sina hata wasiwasi.
Basi naomba dakika mbili japo niende kamfuate.
Ruksa baba.
Sawa eh?
Sawa baba.
Ehe, bibi wewe umekuja hapa kukaa siku ngapi?
Kwa nini swali hilo?
Kwa sababu hatuna doa ya kutosha.
Kwa hiyo
Ndio hivyo nataka kujua unakaa siku ngapi, lakini pia nataka uondoke.
yaani mimi hapa sina cha kukaa siku ngapi wala nini. Iwe mwaka, iwe miaka miwili, pale nitakapojisikia kuondoka mwanangu.
Hivi huko kijijini hamna mashamba? Au hamna nyumba za kuishi zaidi ya hapa?
Katika hizo nyumba nyingi za kwenda, hii ndio moja hapo ambayo nimechagua nije kukaa.
Haya ni maisha ni magumu, usifikiri kama uko kijijini kwenu. Maisha huwa yamebadilika, lakini pia huyo mtoto wako hana doo. Sawa?
Kwa hiyo
Kwa hiyo ninachomaanisha hapo unatakiwa uondoke.
nisikilize mwanamke, nisikilize mwanangu. Mimi ni mama, mama mwenzio ni mama yako. Kwa maana mama yako mzazi angekuja hapa angekuja kuuliza maswali kama hayo? Ha? Au kwa kuwa mimi mama wa mumeo? Mama mumeo ndo mama yako, wewe mimi ndo mtoto wangu.
Kwa mama umemaliza kuongea. Sikiliza, sikiliza nikwambie bibi, unaweza kuondoka sasa hivi.
Nakusikiliza.
Mimi hapa nyumbani kwangu nataka nibaki mimi tu na mume wangu. Na huyo mtoto wako unapozungumzia kuwa umekuja kwa mtoto wako, si alishakuwa? Eh? Vile mimi sasa hivi nataka nispendi na mume wangu. Lakini pia una mambo mengi ya kufanya huko kijijini, umeacha mashamba, unaweza kwenda kule ukalima ukafanya vitu vingine. Si lazima ung'ang'anie hapa.
Sikiliza nikwambie, mtoto kwa mama hakui. Hata awe na ndevu zinaburuza chini, bado ni mtoto kwangu. Umenielewa? Kwa hiyo mimi kuja kwangu hapa sio kana kwamba nimekuja kufanya nini. Nimechoka kukaa kijijini kuhangaika na jembe. Nimekuja kula mali matunda ya mtoto wangu.
Matunda gani? Yaani vile wewe unijui.
Matunda gani?
Hebu nyanyuka uende. Utajua mwenyewe unaenda wapi.
Wewe mwanamke vipi jamani?
Ah, hebu simama kwanza. Wewe mama unijue vizuri eh. Hebu nenda.
Wewe mwanamke, hebu nisikilize.
Utajua mwenyewe, sitaki kukuona nyumbani kwangu.
Naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Wewe mwanamke. Huyu mtoto nimemzaa mimi miezi 9 amekaa tumboni. Umenielewa? Kwa hiyo nina haki ya kuja kukaa hapa kula vya mwanangu. Je, leo ingekuja mama yako mzazi ungemfanya anavyonifanyia mimi?
Ni vile tu uelewi. Nadhani nishaongea kitu kinachoeleweka, unaweza kwenda.
Kwenda sio sababu ya kutokwenda. Kwenda nitakwenda, lakini nakuuliza mama yako mzazi angekuja hapo ungemfanyia unavyonifanyia mimi au kwa vile mama mumeo?
Unaweza kwenda.
Nisikilize mwanangu. Mimi naondoka. Ila kumbuka. Utanikumbuka kwamba mimi mama mumeo.
Nitakukumbuka huko kwa Nyelele.
Utanikumbuka.
Unaweza kwenda mama, na shughuli nyingi za kufanya.
Niache nakwenda mwenyewe. Kwa lazima unisukume.
Sasa unasubiri nini?
Nina watoto wengi hapa Dar es Salaam.
Ndio unaweza kwenda, kwani usiende huko?
Unanisikia? Wewe dali mke wa maisha ndio maana.
Haijalishi, unaweza kwenda bwana, mimi na mambo mengi ya kufanya.
Hebu niache huko.
Naomba nifunge mlango. Na vile sitaki kukuona tena.
Araya Juga bro ya town. Wewe Araya Juga.
Tulia wewe, tulia mazingira yangu mimi na sasa huku kashadaka bunduki.
Toka nje wewe.
Ah, baba la baba ni aje?
Araya Juga.
Mambo ni yetu. Unajua Korea pia baba, pia Korea ni waongo.
Mambo fresh.
Nilikuwa naangalia pale mtu anapiga risasi tena daka kwa meno.
Bado naangaliaga movie tu.
Unajua kuna michezo ambayo niliachaga utotoni kwa unamalizia ukubwani, unajua ile mazingira ni ile. Unajua tuende kwenye point.
Sasa sikia, leo ndo ile siku ulikuwa unatafuta furaha yako. Leo inatimia.
Sasa baba la baba ukisema hivyo unanichanganya. Unajua leo ni Jumamosi, leo ndo kufyededa fyededa, kuluka kuluka, makwanja manini, twende kwenye point.
Mama amefika mtaani. Mama amefika nyumbani.
Arara hiyo kiru hiyo kibao sio narukaga nayo, tuenda tukamalize. Mara bado dogo langu lenyewe ni aje? Kutoka skuli sio. Dogo langu linapambana. Mtandani.
Kaka, ugali.
Acha habari za maseki, acha habari za kipimbo, unajua mazingira mimi naikaga wapi, unaletea habari gani hizo? Mwangalie sana mdogo wangu anasoma.
Huyu bado anasomaga.
Ah, unajua mazingira huyu alifeli ile form 4 ilopitaga kwa ile braza nikapambana afu mtoto karejea. Unajua ile bila ubishi.
Elimu ni bure.
Yes, unajua.
Twende basi nyumbani.
Ah, ni mwanangu fiti.
Hebu nipe kwanza vitu vyako vile bwana. Haukosi mke au haukosi.
Tunaondoka baada ya kukiasiri. Oya sasa dogori. Dogo langu lenyewe. Oya mazingira nimeyaseti hapo kwenye friji masuala ya mtoto. Wewe ni aje dogo anasoma na leseni ya kuwa. Acha habari zako. Acha habari zako.
Nenda wapangaji wengine akili kama. Haya.
Mama mwanangu,
Kafanani tena.
mwanangu kufa mtu mwanangu. Nimefukuzwa na ifi yangu.
Alo, ile mtoto wa kigeni alikuwa nijui kama mimi akili yangu ina mafuta tae. Au demwambia kwamba uliniza katika mifereji ya maji machafu alafu nikayanywa. Anakurukana mamangu. Barabara nzima unakuja unalia. Unatembea unalia. Hivi kweli?
Mwanangu, mimi nimefika pale nyumbani, nimekuta kaka, kwani kaka kwa ajaje huku?
Aje wapi yule mtoto wako mwenyewe kashalisha malimbwata yule?
Kaka kwa ameniacha pale na mkewe.
Hasikii, haelewi chochote. Hivyo ulimzaa mwaka gani?
Nilimzaa mwaka huu jua kali na nyenyewe wengi.
Ndio maana akili yake imeliwa na nyenyere yule.
Mimi nimetoka kule kimazingira.
Unatangulia kama kwako bwana.
Oya shemela ni aje hapo? Mambo ni guda.
Ili voi.
Mbona linandinya kama kuna mavitu amekwa hapa amenitegea nini?
Hiyo ni sufi baba.
Acha mambo yako bana. Huyo mazao wapi sasa mimi namtaka nipate radhi zake hapa.
Ni vile mama ameamua kugo.
Mbona amenivuruga hapo, umeongea lugha ngapi hapo?
Hivi kuku.
Ni vile mama ameamua kuondoka.
Ah. Sasa ameenda kuoga, ameenda dukani, afu mbona ni mgeni unamruhusu anaenda dukani mwenyewe?
Sasa mama si ni mtu mzima, mimi vile najua naenda wapi.
Huyu ana matani mengi. Wenda mama yupo ndani.
Na Maza.
Muite.
Aisha atakuwa ameenda kweli ni?
We, ameondoka kweli?
Mama ameamua kugo.
Sasa kama ameondoka kweli, hakuna anapajua sehemu yote zaidi ya kwa dada yule.
Kwa dada wapi?
Ah, yule big mama.
Bigi mama.
Mama la mama.
Hebu subiri kwanza. Kwa dada wapi? Vile unataka kumfuatilia mtu mzima? Kwani yule ni mtoto mdogo?
Big la mama. Oya, ni Mungu.
Twende.
Hebu subiri kwanza, yule ni mtoto mdogo. Alafu naongea na vile na mume wangu, sitaki uingilie.
Oya we, umicha langu. Huyu ni mwanangu akaja.
Hebu nisikilize vizuri. Mama ni mtu mzima.
Kili, tulia hapo.
Labda nikwambie hata
Nishachaluka bado hujasema. Oya baba la baba.
Hivi subiri kwanza. Hivi kati ya mke na mama nani bora?
Umekutana naye ukubwani, wachana na mazao wewe.
usiniambie nani bora. Na vile hata ukiamua kuondoka, subiri niwaambie, hata mkiamua kuondoka, hapa mama yako hawezi kuingia, labda kama mimi si cheusi.
Mazao mtu mwingine wewe. Leta habari gani? Oya achana naye bana. Niaje hapo twende. Naeka oya, naeka tagi. Naeka tagi.
Andama sasa.
Naeka tagi.
Yaani mama yako hapa hawezi kuingia.
Naeka tulia.
Wapi mkubwa tulia. Yaani mimi naona hapa, yaani niko fit kwa vita.
Ndio mwanangu, ndio mimi nakuamini.
Yaani niko tayari, yaani muda wowote, yaani unanijuaga, yaani niko tayari yani.
Nakuamini mwanangu, nakuamini mwanangu. Ndio.
Ukiniambia nicheze nacheza. Ukiniambia nikapiga nakapiga. Yaani vyovyote vile ngumi napiga.
Ndio mwanangu.
Sawa, wewe nyamaza tulia. Nitaenda kumaliza show. Hivi alikuwa nijui vizuri yule mwanamke yule. Sijui wa Kenya, sijui wa wapi.
Kamtoa Kenya huko.
Nikwambia masaa lazima aje kwa bibi mama.
Hey.
Wewe bwana.
Oya mama la mama, dada la dada.
Kelele!
Sasa
Kelele! Kelele! Sitaki kelele.
zawadi peke yako.
Kelele. Na akili.
Zawadi umeletwa peke yako wewe.
Nauliza mna akili?
Mbona tuvuruga sasa ni nini bwana sasa?
Bi mkubwa anakuja kwa barabara nzima anatembea analia. Sasa sitaki maelezo. Tena kuelezana huko huko. Haya, naomba nyanyuka twende.
Mwacha nyumbani sasa ni nini? Wapi mama, ngoja basi kwanza dada la dada ni aje?
Nataka kunielezea huko huko.
Kwani mama kuna nini mbona sielewi unaleta pigo gani?
Sasa tena fanya haraka. Sasa naomba pita ndani. Kanitia hiyo taila yako huko ndani.
Unachelewa, mimi naitaga hapa hapa. Wewe manzi, shemela.
Bi mkubwa tulia, nyamaza.
Wewe utaharibu hapo.
Shemela toka, usiniambie hivyo wewe mkubwa wangu unamuona mazingira yake aliyokuja nayo hapa.
Fanya haraka. Yaani nikiingia huko ndani ndo nitaharibu vyombo, nitapasua sijui kila kitu.
Cheusi. Cheusi videko.
Naomba atoke ndani.
Mke wangu.
Fanya haraka.
Mume wangu. Una mume, mumeo ni nani?
Fanya haraka. Wewe mume unamjua wewe? Hivi unampendaje mwanaume wakati mamake analia? Hey, hey.
Tulia kama moja, rudi hapo hapo juu unashuka huko juu unanitiaga adhabu.
Eh.
Huyu
Eh.
alichonifanyia wanangu, amenifukuza nyumbani kwake.
Eh. Ah! Wewe unasemaje?
Ase mimi narudi jela.
Hadi bi mkubwa wangu analia.
Narudi jela, narudi jela.
Mkubwa wangu analia.
Sikiliza mama, mama nisikilize.
Eh. Eh.
Baada ya kuondoka tu kaka yako akaniambia unakaa siku ngapi?
Eh. Eh.
Mwisho wa siku nimepata kumtilia sumu.
Ah, mimi naua ase mimi nakimbia hapa hapa napiga beto la kichwa. Naua mimi napiga beto la kichwa.
Akia Mungu mimi sikuongea hivyo wala sikukusudia.
Wewe mwanamke mbona unaloa nyoka?
Mimi sikufukuza kwa nyumba mama.
Unataka kumtia mamangu sumu? Unataka kumtia mamangu sumu? Kwa nini analia? Kwa nini analia mamangu?
Kwa mama anadanganya.
Kwa nini analia?
Mama anadanganya huko.
Eh? Kwa anaongea ulongo? Anaongea ulongo.
Mnaweza kumuuliza vizuri.
Muulize vizuri nini? Kwa huyu Taila. Utaila anakuja mimi nyumbani kwangu analia, anakuja kuniambia unaniletea utaila mamangu analia kwa nafsi yako.
Eh. Ongea.
Kwa nini?
Ni vile mume wangu nisikilize vizuri.
Kwa nini? Kwa nini?
Nisikilize. Mama mimi nilikufukuza.
Sasa sikiliza.
Umenifukuza.
Chagua.
Inakuwaje mimi nije leo na leo niondoke kwa sababu gani?
Naona mama analia.
Umenifukuza.
Mbona mazana alia?
Chagua.
Yaani mazana alia kisa wewe kinu mmoja.
Hey. Chagua kati yetu sisi.
Wewe toka hapo sogea unanivuruga na wewe uone mazingira hapa anafanya.
Mama yule rafiki yako na hii mala yako. Nani napenda?
Nyinyi.
Ni
Naomba fukuza.
Haya.
vile mume wangu hujanielewa.
Mama.
Fanya kama unaondoka.
Aondoke.
Oh, mimi na akili.
Fanya haraka.
Na akili. Na akili
Fanya haraka.
Ni kweli mimi nimemfukuza
na
Unaleta utaila.
mama. Nimemfukuza mama lakini nilimfukuza.
Waha. Kwa kumbe kweli ulimfukuza. Unataka kumwekea sumu mamangu. Hivi unajua wewe unatoka nikitoka?
Mama ni vile naomba unisamehe.
Subiri, subiri.
We.
Chukua vilago vyako ondoka.
Mume wangu naomba unipe nafasi.
fanya hivyo nilivyosema blaza. Fanya hivyo nilivyosema blaza.
Sasa hivi ndo unamuita mama.
Nyanyuka hata.
Sasa hivi ndo unamuita mama.
Mama
Ulivyomfukuza, hapana, ondoka.
ni vile mume wangu.
Ondoka.
Nyanyuka basi nitakutia bure
Ni vile unajua jinsi tulivyoishi.
Fanya haraka.
wewe.
Ni vile unajua jinsi tulivyoishi.
Unaleta ulivyoishi na nani?
Basi muombe msamaha.
Ulivyoishi na nani?
Muombe msamaha.
Mama, ni vile naomba unisamehe, mimi ni mtoto wako. Haitaweza jirudia tena.
Nimekusamehe.
Nisamehe mama yangu, haitaweza jirudia tena wewe, naomba unisamehe.
Mimi mwambie we mpaka bi mkubwa alinipa ruhusa. Asiponiruhusu sikusamea ase. Hey. Tena nakunyonyoa nywele zako na kidole.
Yaani mazako bi mkubwa ni mazali aliposema amekuta ilikuwa inashuka hiyo, umeona hii range huku juu.
Samehe mwanangu.
Nisamehe mama. Naomba unisamehe mama.
Bibi mkubwa amemsamehe.
Mimi nimemsamehe.
Kweli kabisa.
Mimi nimemsamehe kutoka ndani ya nafsi.
Kutoka ndani ya nafsi. Sasa we chagua kwanza.
Mimi ni mzazi.
Kati yetu sisi, mama yule na mimi na huyu. Napenda nani?
Nyinyi napenda nyinyi.
Haya, ondoka.
Hapana mume wangu. Ni vile tu naomba mnisamehe.
Ondoka.
Eti mama, naomba unisamehe kwa yote.
Mimi nimekusamehe mwanangu.
Naomba unisamehe.
Nimekusamehe.
Maza umemsamehe?
Mimi nimemsamehe.
Yaani bahati yako nilikuwa napiga kautataki hapa
Ila ninachomwambia mwanangu,
Umesamea vizuri.
vizuri tu.
nimemsamehe vizuri.
Naiweka hapa.
Nafsini.
Ila ninachomwambia mwanangu, unapoolewa kwa mume, ujue utamkuta mama.
Eh. Ehe. Sikiliza. Eh. Ehe.
Kwa unapomkuta mama mkwe, muone kama mama yako mzazi uliyemwacha nyumbani.
Na hapo hapo nataka kujiazia. Ninyi wadada wa siku hizi mnajisahau sana. Unapopenda mume, penda na mama. Usingejua ya ndururu bila ya huyu mama.
Ndio.
Sasa unapompenda mwanaume, huyu mama inakuwaje? Na una bahati ningekunyonyoa nywele na kucha.
Naomba unisamehe.
Timsike nataka kumshika nini brother, mbona unarojeka hivyo kwa uso gani ana sura ya baba yake huyu?
Umemsamehe?
Mwanangu, nyanyuka mwanangu.
Anyanyuka ondoke ingia na usirudie.
Asante mama.
Jikate basi unakuja kifalafala iko wewe.
Arade kudu mangoro. Hey.
Mwanangu.
Na naenda nikisikia tena
Oya mama la mama, ija ishana kilitibua najua anakupatia wapi.
bi mkubwa anabaki ndani.
Yaani huko huko anabaki. Naenda nikisikia limetokea tena. Yaani nitakachokuja kukufanya sasa hivi. Yaani nakumanua miguu juu. Alafu nisikie.
Sasa mimi
Natoa mtu meno.
Haitaki kujatokea tutaishi vizuri.
Toka.
Mama na mama, hii imeisha, nikirudia tena tunakufuata tena kapteni.
Mnakupata.
Mama twende.
Hii nyumba selo hii. Nyumba gani?
Gubu Zembe.
Hii nyumba selo hii. Nyumba gani? Odi. Odi.
Karibu.
Fanya haraka bwana, mtu anaita anagonga hodi muda wote uji bwana.
Abe.
Wewe mimi nimekuita.
Wewe umepiga hodi?
Sasa nimepiga hodi ile sijakuita. Hapo muda wote mimi nagonga hodi kwa nini umechelewa kuja?
Nilikuwa kule chumbani kuna kazi nilikuwa nafanya sijasikia wewe mzee jamani.
Wewe hapo hapo ishia nani mzee? Mimi naitwa Michosho under 14, mchezaji wa timu ya taifa ya vijana Tanzania, jezi namba 8 mgongoni. Wewe mtoto unatoa wapi? Nataka maji.
Sasa unataka unaomba.
Nataka maji. Maji yanaombwa.
Sawa, maana kuna wazee wengine wanataka sababu tu.
Hapo unarudia vile vile, angalia nywele zake zilizokuwa mbaya vile. Chogo lile. Sasa nyumba gani? Nyumba maana na sasa naanza hapa miko gengeni hapa. Kuna madumu tafiri bombani kule. Hii nyumba bana la njiwa hii.
Kwani wewe shida yako nini jamani?
Kanje. Itakuwa selo hii. Mama nini matupu? Ah, maji umemletea nani?
Si wewe hapo ndio umeomba maji.
Mimi maji kwenye jagi nimekuwa komoni. Ndio kufunza kwani toka rudisha huko. Ala.
Ngoja basi nikuletee kwenye
Angalia nguo yako yaani kanga umezungusha mara 10 kwenye kiuno. Kiuno kata dondola. Fanya haraka lete maji bwana. Ah.
naleta.
Ala. Nyumba gani? Nyumba mimi siwezi kukaa nyumba kama hii. Nyumba mbaya sana ni mbaya. Kama banda la njiwa bwana.
Wewe shika. Wewe vipi kwani shika maji?
Hivyo una akili?
Nimefanya nini jamani?
Unaleta maji kwenye kikombe ili iweje?
Sasa nimekuletea kwenye jagi utaki.
Kalete maji na kalete kikombe na jagi yake full. Sasa maji milobolobo. Ni mtoto mdogo.
Jamani jamani, kwani huko nje kuna shida gani?
Nenda huko.
We mzee wewe usiojielewa. Mbona unakuja kwenye majumba ya watu unaanza kupiga makelele?
We. Hapo hapo. Mzee mimi nimezaa dunia nzima, mimi naitwa Michosho under 14, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, jezi namba 8 mgongoni.
Wewe baba wewe, hebu jaribu kujishikilia wewe. Umekuja kwenye majumba ya watu, hebu kuaga na adabu kidogo.
Hii nyumba kibanda tu. Hii nyumba watu hivi watu wakitoka kwenye nyumba nyinyi mtatoka.
Wewe ya kwako iko wapi? Mbona utembei nayo ya kwako?
Ah, madumu hapa watu wanachota maji. Hizi nazi zinazoga kwenye nyumba kama hii kibarazani. Wewe dada una akili kweli wewe?
Kwani wewe? Wewe baba, umekuja kupata maji, umekuja.
Ashika.
Hebu ngoja kwanza wewe.
Zea.
Hivyo mtoto una akili kweli wewe?
Sasa mimi nimefanya nini? Si
Nimekwambia lete maji. Unaleta maji huku maji, na mimi ninywe maji gani hapo?
Siku hizi kwa beberu kanaingia kanaomba maji.
kunywa haya.
Kumbe siku hizi
Kunywa haya afu na kuongezea mengine.
Mbona mkiagizwa vitu muhimu makini?
Wewe baba wewe, ngoja nikwambie hapa hakuna mke wako ambaye anakuja kukuchotea kama maji. Na wewe umekuja kupata nini hapa?
ndio nashangaa hapa nashangaa nimeona beberu naomba maji.
Yaani dada leo kwanza
Kwanza samahani, wewe dada unapiga ngumi. Mbona una mashavu makubwa yametuna sana? Wewe boxer eh?
Nataka maji nikaoge wana.
Wewe unajua wewe mzee kuaga na adabu wewe.
Wewe ni boxer, haiwezekani mwanamke unakuwa umevimba mashavu namna hii.
muangalie ndevu zake hizi dada muangalie.
Ndio nakwambiaje, nisikilize.
Huyo dada wewe wana nichote maji wase nikaoge wana mimi hapa.
Wewe hapa kuna kisima pale.
Wewe kaka wewe, hebu jishikilie na wewe.
Maji samelejea maji.
Sikiliza wewe.
Beberu kaa pembeni wanokio.
Kapeleke dumu lako pale, sio madumu hayo kapake kule.
Kwanza una adabu.
Hebu kwendeni huko hivi nyinyi mnajielewa kweli nyinyi?
Ando.
Hebu kwendeni huko.
Wewe dada vipi?
Wewe, hebu jishikilie wewe mzee wewe.
Nitakukatikia viuno.
Wewe koma wewe.
Mpe.
Nitakukatikia viuno.
Hebu kwenda huko kamkatikie mke wako. Hebu kwenda.
Kwanza dada vipi?
Hivi nyinyi vipi nyinyi mnajielewa kweli?
Nimeingia chakini kabisa, nani nimetoka shambani.
Wewe unaona hii nyumba kibanda cha njiwa tu hiki.
Nani kuja na
Nyie sasa kwenu kiko wapi?
Hilo tundu tu hilo.
Simkatembea nacho kibanda chenu nyie.
Wewe vipi wewe?
nani?
Hebu kwenda.
Mwanamke mzima unapigana ngumi.
Wewe hebu wewe kaka wewe, hebu jishikiliaje basi hata kidogo.
Wewe ndio shida.
Hebu kwenda huko.
Wewe nimekwambia kaeka foleni yako kwenye madumu pale.
Wewe kwa nini tuuzi maji hapa sisi?
Ngoja, yani shida ya watu wafupi wamelaaniwa.
Kaeka foleni pale kwenye madumu.
Ndio maana
Najua watu weusi hamna akili.
Wajinga